Siku ambayo ulimwengu unasherehekea kina mama. Watu tofauti duniani huadhimisha siku hii kwa njia tofauti tofauti. Mwanahabari wetu Stacy Atieno alizuru bustani ya Uhuru na kuzungumza na Wakenya kuhusiana na siku hii.
Wakenya wamejumuika siku ya leo pamoja na ulimwengu nzima kuadhimisha siku ya kina mama. Niko hapa Uhuru Park na naongea na watu kadhaa waniambie vile wanaadhimisha siku yao.
Namcelebrate kwa kunilea vizuri, kwa kunitunza na kunifikisha hapa nilipo, kwa sababu ni kwa ajili yake niko hivi nilivyo.
Siku ya leo mi kwanza namshukuru Mungu kwa kunijalia kumlinda mama yangu hadi afike wakati wa sasa. Ninamsherehekea kwa sababu amekuwa mama mzazi mzuri, amenilea, amenitunza vyema, nashukuru.
Okay, mamangu mpendwa Juliana Namikoye, mahali ulipo, kwanza ningependa kukupa salamu zangu za kutoka rohoni, na ningependa kukuambia kuwa mimi ninakupenda sana kwa sababu wewe ulinizaa, ukanilea na ukafanya kazi ngumu pia kunifanyia mentorship, ukanifunza mambo ya discipline, na leo hii mimi ninaweza kushirikiana ama kuingiana na watu wote kwa kulingana na kutokana na malezi mema ulionipa.
I love my mom very much and I want her to be a better mom to me and to my brother. So I want her to have a better life. My mom's name is Anne Wangoi and I love her so much and I would like her to get this present from me, her one and only daughter, Hope Nduta.
My mom's name is Catherine Wanjiku. Say hi to her and just say Happy Mother's Day and wish Happy Mother's Day.
My mother, I love you. God bless you. And unikumbukange saa zote. Mimi niko hapa town Nairobi, so nakusalimia sana.
Yeah, mami manze na ku appreciate for everything that you have done for me. Thank you, umenilea kutoka nikuwe mtoi, umeniraise na disciplined way na nakushukuru sana, I celebrate you.
Tunampenda sana kwa ajili kaa si yeye hatungekuwa jinsi tulivyo. Tunamuishia tu na tunamwombea Mungu azidi kumpa uzima.
Nimeongea na watu kadhaa na ni dhahiri shahiri kuwa watu wanaenzi mama zao. Pia mimi nina mama na namuenzi sana. Mamangu kwa jina lake anaitwa Helen Okongo.